Mtazamaji, ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unakamilika hapa katika uwanja wa Liti. Azam FC wakinyolewa goli 1-0 dhidi ya wenyeji Singida Black Star, mchezo ambao umekamilika katika uwanja wa Liti hapa, na imeshuhudiwa pia wachezaji wa Azam wakianzisha vurugu hapa, pengine ni kutokana na kutoridhishwa na baadhi ya matokeo ambayo yamepatikana hapa ama baadhi ya matukio ambayo yamepatikana katika mchezo huu.
Maji ya ugali hayaonjwi. Kwani wewe kama wewe mwandishi wa habari ulishawahi kupika ugali ukaonja maji? Nakuuliza wewe kama wewe kwanza.
Kwa hiyo leo Azam kaonja maji ya ugali.
Kaonja maji ya ugali Azam. Azam kaonja leo maji ya ugali. Au kati maji ya ugali huwa yaonjwi, lakini yeye kayaonja. Hata sisi Singida tuna ice cream. Japo ice cream fake zinatoka kwao, lakini na sisi Singida tuna ice cream. Kitu cha kwanza mimi naongea kama Zawadi Nyembea. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumecheza na timu kubwa yenye kiwango bora, yenye wachezaji wazuri mmoja mmoja, lakini sisi wenyewe binafsi Singida Black Star tuna wachezaji wazuri mmoja mmoja na tumepata ushindi wa pointi 3 tukiwa nyumbani. Ni kitu cha kushukuru sana. Kwa hiyo na wataarifu wote wananchi wa Singida, wa Tanzania kwamba Singida Black Star ni timu bora yenye wachezaji bora. Kwa hiyo sisi hapa sasa hivi 24 tumeondoka, sasa hivi tunatafuta top 3. Ndio maana mwanzo niliongea mimi Zawadi Nyembea aka Mama 24. Tabora 24 bye bye, na paka sasa hivi Tabora 24 bye bye, sasa hivi tunaitafuta top 3.
Leo tumefurahi wana Singida, leo tulisema lazima tumkande Azam na tumemkanda. Tumemwambiaje, huwezi ukaja na unga wa ngano, wewe unapika mandazi, mandazi utapika na nini bila kutumia mafuta? Kwa hiyo tukaambia bana, sisi tulawanishani tuna mafuta galoni hili moja, yani tunamaanisha goli moja. Kwa hiyo leo tumefurahi sana wana Singida, tumepata heshima. Sasa hivi tumebakisha pointi moja Azam. Kwa hiyo malengo yetu sisi kwa leo ni kushinda. Kwa hiyo nimefarijika sana leo wana Singida wamejitokeza kwa wingi, wamekuja kusapoti timu yao. Basi iwe mwanzo na mwisho kuendelea kusapoti klabu jinsi leo walivyotoka, basi tuendelee kusapoti. Nimefurahi sana leo mashabiki wamejumuika pamoja, na pia tunashukuru vyombo vya media, mko pamoja na sisi, mnaendelea kujumuika na sisi. Tuwashukuruni sana uwanja wa Liti Singida. Hatuna maneno mengi, tunasema Singida Gunto. Wanasema maji ya ugali, maji ya ugali.
Hayaonjwi. Hayaonjwi.
Wanasema inawezekana. Safari sisi tumesema nia yetu sisi tunataka kwenda kimataifa. Kimataifa tunataka tukawakilishe taifa ambaye tubebe bendera ya taifa.
Of course unajua Azam wamekuwa katika namba 2. Of course hawajaimaliza chini ya top 4. So nili expect itakuwa game ngumu, na itakuwa ngumu vipi? Sisi tulicheza ugenini, Azam walicheza ugenini. Kitu muhimu ni kuwa hivi sasa hivi tuli make sure sisi wenyewe tunajaribu control mechi letu, lakini vile vile ku make sure that hatupei Azam zile space ambazo wamezoea, kwa sababu Azam ni timu ambayo wanataka kucheza fast attack na wakipoteza bola wanafanya pressing double. So nafikiri hiyo na leo wachezaji wangu walijaribu kuescape zile pressing za Azam, na nafikiri walifanya vizuri sana in terms of the mental attributes.
Nimejisikia furaha na tazidi bado kupambana. Mechi yenyewe umeona haijakuwa rahisi, so tutazidi tena kuwork hard kwa mechi ambazo zimebaki za mbele. Kwangu mimi na fight against namba yangu ambayo niliset, so I think mpaka sasa sijaifikia, so nazidi kuiworkia hard mpaka niifikie.
Bado alama moja. Tushaingia hiyo kaka, hiyo ndo tushaingia hivyo. Sasa anacheza mechi inayofuata anacheza na nani? Anatoka. Baba, sisi nafasi ya tatu tumeshaingia, nikiwa namaanisha tumeingia mguu mmoja. Kwa hiyo mguu wa pili ni jambo la tarehe 10 tu hapa inshallah, panapo majaliwa. Tarehe 10 tu hapa. Tutakuja tumesema sasa ni rasmi na tutaubandika msimamo wetu, tutatafuta sehemu nzuri ya kuubandika, kama ni kule uwanja wetu wa Airtel tutabandika msimamo wetu wa ligi pale pap, na itakuwa ndio rekodi. Hatutatoka hapo, nikuhakikishie. Lakini yote ya yote tunawashukuru sana wachezaji wetu, wamepambana kweli kweli na hatimaye wameweza kutuheshimisha na kuondoka na ushindi. Sasa hivi Singida Black Stars usipofungwa na Jonathan Sowah, unafungwa na Elvis Baranga Rupia. Wewe mwenyewe utachagua ufungwe na nani. Wote wana uwezo wa kufunga, wote wanaweza kuamua mechi dakika yoyote.
Mimi ni Ferdinand Runde kutoka hapa katika uwanja wa Liti.